Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana an sharri wa ahya alfadail. Tunaendelea na kitabu chetu cha hadithi Bulugh al-Marami min Adillati al-Ahkami. Leo tuko katika mlango wa 15 ambao babu salati al-kusufi, unazungumzia swala ya kusufi. Salatul kusufi tushra'u, kwamba imefanywa sheria inda huduthi kusufi shamsi, wakati ambapo hupatikana au hupatwa kwa jua au khusufi alqamar, au kupatwa kwa mwezi. Bimaana tamko hilo alkusuf ihibeba maana mbili, ima khusufi alqamar au kusufi shamsi. Na wahia min sunani almuakkada, swala hii ni miongoni katika sunna ambazo zenye kutiliwa mkazo kama walivyoeleza alulama juu ya jambo hili. Tukirudi katika mlango wetu, hadithi ya kwanza, anil Mughirati ibn Shu'ba radhiyallahu anhu qala, amesema inkashafati shamsu, lilipatwa jua, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yauma mata Ibrahim, wakati alipokufa Ibrahim. Faqala nnasu, watu wakasema, inkashafati shamsu, limepatwa jua, limauti Ibrahima, kwa kufa Ibrahim. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah kuwalingania wao kutokana na itikadi walikuwa wakiitakidi, bimaana kwamba raddan alaihim wa ala i'tiqadihim batila, kuwarejeshea wao majibu juu ya itikadi yao ya kibatili. Akasema kwamba inna shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, ayatani min ayati llah, ni alama mbili miongoni mwa alama mbili za Allah subhanahu wa ta'ala. La yankasifani, havipatwi viwili hivyo, limauti ahadin, kwa kufa yoyote, wala lihayatihi, wala kwa uhai wake. Fa idha raaitumuhuma, basi pindi mtakapoviona viwili hivyo, fad'u Allah, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, wasallu, pia na mswali. Nafanyeje? Na mswali. Na jambo la ibada, aljamhuru ala annaha rak'atani, kwamba wamekubaliana kwamba ibada hiyo huswaliwa raka mbili, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, rukuani, inakuwa na rukuu mbili. Waqila, na pamesemwa katika hilo, bal kasairi nawafil, wengine katika wanachuoni wengine wakasema huswaliwa kama swala zingine za sunna. Haya, wasallu, na mswalini, hata tankasifa, mpaka liachie. Tamko la inkasafa au inkasafati kwamba ni tamko ambalo mutawaa, kasafa ai istaudati, kama hivi sikosei, masala kilugha. Muttafaqu alayhi. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine lil-Bukhari, ya Imam Bukhari, hatta Jalia, mpaka liachie, mpaka kudhihiri ule uweupe, maana kwamba uondoke ule uweusi, upatikanike weupe. Walil Bukhari, na katika riwaya nyingine Imam Bukhari, min hadithi Abi Bakar, kutokana na hadithi ya Abi Bakar, fasallu, na mswali, wad'u, na muombe dua, hatta yankasifa ma bikum, mpaka paachie yale yaliyokuwa kwenu nyinyi. Hadithi ya pili, wa an Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah anasema, jahra fi salati al-kusufi, alidhihirisha katika swala ya kusufi, biqiraatihi, kisomo chake, fasalla arba'a raka'atin, akasali rakaa nne, fi raka'ataini, katika rakaa mbili, wa arba'a sajadatin, na sijida nne, kama tulivyopita maelezo hapo juu. Lakini kwamba aljamhur fi salati alkusufi, wanachuoni katika masala ya sala ya kusufi, arjaha, wameipa nguvu, min hadithi, kutokana na hadithi aljahru, ambayo kusoma kwake kule kudhihirisha, au adami aljahru, kukosekana kudhihirisha. Wanachuoni kwamba aljamhur fi salati alkusufi arjaha, wametia nguvu, min hadithi adami aljuhur aljahru, ile hadithi ambayo kwamba mtume alikuwa akiswali pasipo na nini na kudhihirisha. Hii ndio imetiwa nguvu na wanachuoni. Na pia wahukia An-Nawawi, ameeleza Imam Nawawi katika haya masala, na pia an jamhuri alfuqaha, kutokana na alfuqaha alisraru, kwamba kusoma kwa siri, fi kusufi shamsi, katika kule kupatwa kwa jua, waljamhur, na wengineo fi khusufi alqamar, wakaweka kwamba katika kupatwa kwa nini, kwa mwezi. Kwa hiyo kuna ikhtilafu juu ya jambo hilo, na ukirudi katika masala haya yana undani wake, wallahu a'lam. Haya, madamu hatuangalie ikhtilafu, tunaangalia ni tarjama ya hadithi itakavyokuja baadaye huko, takuja kuzibainisha katika hali ya kusoma kitabu cha sharhu ambacho kimeshareheshwa kitabu hiki. Muttafaqu alayhi. Wa hadha lafdhu, na hili tamko almuslim ya Imam Muslim. Wa fi riwayatin, katika riwaya, fabaatha munadiyan, basi akamtuma mtu mwenye kunadi kutangaza juu ya jambo hilo watu waswali. Akatangaza vipi? As-salatu jami'atu, sala ya jamaa, salatu jami'atu, sala ya jamaa, ndiyo alikuwa akitangaza hivi. Na kadhalika juu ya jambo hili watu wakagurisha tamko hili wakaliweka kama ndo sehemu ya iqama katika sala ya Idi, sala ya kusufi, lakini sio katika asili pale walipoweka, sio katika asili pale walipoweka katika sala ya Idi kusema as-salatu al-jami'atu, as-salatu al-jami'a rahimakumullah. Haya maneno hayakukaa sawa. Hadithi ya tatu, wa an Ibn Abbas, kutoka kwa kijana wa Abbas radhiallahu anhuma, raza Allah ziwe juu yao, qala, amesema in khasafati shamsu, lilipatwa jua, ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za nani? Za mtume wa Allah. Anasema fasalla, mtume akaswali, faqama qiyaman tawilan, akasimama kisimamo kirefu mno, nahwan, mfano kisimamo hicho, min qiraati surati al-Baqara, kutokana na kusoma surati al-Baqara. Mfano wake ni kama vile kuisoma surati al-Baqara. Thumma rakaa, kisha karukuu, rukuan tawilan, rukuu ndefu mno. Thumma rafa'a, kisha akanyanyuka, faqama qiyaman tawila, kisha akasimama kisimamo kirefu baada ya kutoka kwenye rukuu. Wa huwa duna qiyamil awwal, nayo kisimamo hicho cha pili, wa huwa nayo kisimamo hicho cha pili, duna qiyamil awwal, Kipo chini ya kisimamo cha kwanza. Thumma rakaa, kisha karukuu rukuan tawila, rukuu ndefu, wa huwa duna rukuu al-awwal, nani chini rukuu ile ya kwanza. Thumma sajada, kisha kasujudu. Thumma qama, kisha kasimama, qiyaman tawila, kisimamo kirefu. Wa huwa, nacho kisimamo hicho, duna qiyami al-awwal, kipo chini ya kisimamo cha kwanza. Thumma raka, kisha karukuu rukuan tawila, rukuu ndefu, wa huwa duna rukuu al-awwal, nayo rukuu iko chini ya rukuu ya kwanza. Thumma rafaa, kisha akanyanyuka, faqama, akasimama, qiyaman tawila, kisimamo kirefu, wa huwa, nacho iko kisimamo, duna qiyami al-awwal, chini ya kisimamo cha mwanzo. Thumma raka, kisha karukuu rukuan tawila, rukuu ndefu, wa huwa duna rukuu al-awwal, nani chini ya rukuu ya kwanza. Thumma rafaa ra'sahu, kisha akanyanyua kichwa chake. Thumma sajada, kisha kusujudu. Thumma nsarfa, kisha akamaliza. Waqad intajalat shamsu, na hakika jua limekuwa limeshafanyaje, limeachia. Fakhataba nnasa, akawahutubia watu. Muttafaqu alayhi. Walafdhi al-Bukhari, na katika tamko la Imam Bukhari. Wa fi riwayati al-Muslim, katika riwaya ya Imamu Muslim, fasalla hina kusifati shams, aliswali wakati lilipopatwa jua, thamania rakaati, rakaa 8, fi arba'i sajadati, katika sijda 4. Hii riwaya nyingine. Wa na Ali mithlu dhalika, na katika mapokezi Imamu Ali mfano hilo. Walahu an Jabir, yeye imetoka kwa Jabir, swala sita, aliswali sita rakaati rakaa bi arba'i sajadati, kwa rakaa kwa sijida 4. Riwaya nyingine hiyo. Wali Abi Daudi, na katika riwaya mapito ya Imam Daudi au mapokezi yake, an Abi Ka'b, kutoka Ibn Ka'b, salla, akaswali, farakaa khamsa rakaati, akarukuu raka ngapi? 5. Wasajada sijdatain, na sijida ngapi? 2. Wafaala fi thania, na akafanya hivyo katika raka ya pili, mithla dhalika, mfano wa hivyo. Hadithi nambari 4, wa Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema ma habati rihu, haukupatapo kuvuma upepo, qatun, kamwe, illa isipokuwa jatha, anakaa Nabii sallallahu alaihi wasallam ala rukubataihi, juu ya magoti yake, waqala, na kusema, Allahumma, e Mola wake, ij'alha, jalia upepo, rahmatan, kuwa ni rehma, wala taj'alha, na wala usijalie upepo huo adhaban, kuwa adhabu. Maana watu waombe dua watakapoona upepo unapotokea. Rawahu ash-Shafi'i wa Tabarani. Hadithi ya tano na ya mwisho katika mlango wetu anasema wa anhu, na pia kutoka kwa Ibn Abbas, annahu sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye mtume wa Allah, salla fi zalzalati, aliswali katika tetemeko la ardhi, sita rakaati, rakaa sita, wa arba'a sajadati, na sijda 4. Waqala, na akasema, hadha salatu ayati, hii ni swala ya matatizo au majanga. Rawahu al-Bayhaqi, amepokea Imam Bayhaqi, wa dhakara Shafi'i, na pia kaieleza Imam Shafi, an Ali, kutoka Ali, ala Ali ibn Abi Talib, mithlu, mfano, duna akhiri, mwisho wa matamshi hayo ya mwisho, hadhihi salatul ayat. Ayat. Mlango umeisha. Tuingie pia mlango wa 16, maana milango hii huendana na ufanana. Mlango wa 16, babu salatu alistisqai. Huu ni mlango wa sala ya kuomba mvua, kuomba mvua tokea ukame, basi watu hutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala tasqillahu, kwamba Allah aonyesheze inda huduthi aljadba, wakati wa kupatikana huo ukame, na haipatikaniki uombezi huo isipokuwa kwa kutaka dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kunyesheza. Sio vile ambavyo baadhi ya watu wanafanya, wanaenda kwenye mizimu na kufanya mambo mengine tofauti tofauti ya Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kwamba hadithi ya kwanza, wan Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema kharaja nabii sallallahu alaihi wasallam, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam mutawadhian, mwenye kunyenyekea, mutabadhilan, mwenye kuvaa nguo duni, nguo za kimaskini, yani nguo zilizochokachoka, mutakhashian, hali ya kuwa mwenye kutembea kwa unyenyekevu, mutarasilan, mutarasilan maana yake ai mutanian fi mashia, mwenye kutembea kwa udhalili, mutadharian, pia mutadharian, mutawadhian, mutadharian, mwenye kutembea au mwenye kujichunga, mutadharian, mwenye kujichunga, ai tadharra tadhallula, ni maneno yenye kuendana. Fasalla rakataini, Mtume akaswali raka mbili, kama yusalli fil Eid, kama vile anavyoswali katika sala ya Eid. Lam yakhtub, hakuhutubu, khutbatakum, khutuba yenu, hadhihi. Rawahu khamsa wasahau at-Tirmidhi wa Ibnu Awana wa Ibnu Hibban. Hadithi nambari 2 anasema na Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema shaka nasu ila rasulillah, walishtakia watu kwa Mtume swalla sallam kuhuta, ukame, almatara, wa mvua, mvua zilikuwa zinyeshe. Fa amara, Mtume akaamrisha bimimbari, kwenye membari. Faudhia lahu fil musalla, basi akaelekea kwake yeye sehemu ya musalla, zile sehemu za kusalia. Wa waada nnasa, na pia akawaahidi watu, yakhurujuna, watoke, yakhurujuna fi, watoke katika siku hiyo. Fakharaja, basi akatoka, hina badaa, wakati ulipoanza, ja hajibu shams, kudhihiri kwa jua. Fakaada ala mimbari, akakaa juu ya mimbar. Fakabbira au fakabbara, akaleta takbira, wa hamida Allah, na akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, kisha akasema, innakum, hakika nyinyi, shakaitum jadaba, mmeshtakia ukame, diyarikum, ya miji yenu. Wakad amarakumullah, hakika amewaamrisha nyinyi Mwenyezi Mungu, antadiuhu, kumwomba yeye. Wa wa'adakum, na amewaahidi kwenu nyinyi Allah, an yustajiba lakum, kuwajibu kwenu nyinyi. Thumma qala, kisha akasema, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema za mstahiki Mwenyezi Mungu mola ulimwengu, arrahmani rahim, maliki yaumiddin, la ilaha illa Allah, pana mola isipokuwa Allah, yafalu ma yurid, anafanya kile akitakacho. Allahumma, e mola haki, anta Allah, wewe ni Allah, la ilaha illa anta, pana mola isipokuwa wewe. Anta alghaniyun, wewe ni tajiri, wa nahnu alfuqarau, na sisi ni mafakiri. Anzila alaina, telemsha juu yetu sisi, ghautha, mvua, waj'al, najalia hiyo mvua, ma anzalta alaina, kile unachotelemsha juu yetu sisi, quwwatan, yenye nguvu au kuwa na nguvu, wa balaghan ila hin, mpaka muda maalum, na ufike mpaka muda maalum, maana mvua inyeshe kwa hali ya muda maalum, si inyeshe tu. Thumma rafaa yadaihi, kisha kanyanyua mikono yake. Falam yazal, hakuacha kuwa mwenye kunyanyua mikono yake Mtume, hata ruya bayadhu ibtahi, mpaka kudhihiri kwa weupe wa kwapa zake. Thumma hawala ila nnas, kisha akawageukia watu, dhaharahu. Thumma hawala ila nnas, kisha akawageuzia watu dhaharahu, mgongo wake. Waqallaba ridaahu, na akageuza kitambaa chake. Wa huwa rafi'u yadaihi, aliyekuwa huku amenyanyua mikono yake. Thumma aqbala ala nnas, kisha akawaelekea watu. Wanazala, akashuka, bimaana alikuwa membar, akashuka. Fasalla rak'ataini, akaswali raka mbili. Fa ansha Allah, basi akaanza Mwenyezi Mungu Taala aliyetakasika, sahaban, kuwa mawingu au kupatisha mawingu, fara'adat, na radi, wa barakat, na vile vimwemwe vile vya radi. Thumma amtarat, kisha pakanyesheza.
Rawahu Abu Daud, amepokea Imam Daudi. Waqala, anasema gharibun, hadithi hii ni gharibu. Wa isnadu jayyidun, na aliyakuwa sanadi yake wala upokezi wake ni jayyid. Wa qissatu tahwili fi sahihi, na katika kisa hiki cha kugeuza ridai yake ni sahihi. Min hadithi Abdullah, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Zaid. Wa fihi, na pana ndani ya hadithi hii, fatawajjaha ila alqibla, akaelekea kibra, yad'u, anaomba dua. Thumma salla rak'ataini, kisha akasali raka mbili, jaharan, kwa kudhihirisha. Fihima, katika hizo raka mbili, biqiraati, kwa kusoma sura Qur'ani. Walidaraqtuniyu, na kutoka kwa huyu Daraqutniyu, min mursal, katika hadithi mursal, Abi Ja'far al-Baqiri, huyu anaitwa Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, kama hivyo. Akasema kwamba wahawala ridaahu, na akageuza kitambaa chake, liyatahawala qaht, ili kugeuza ule ukame. Hadithi nambari 3 anasema an Anas radhiallahu anhu anna rajulan, hakika mtu mmoja, dakhala almasjid, aliingia msikitini, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, wanabiyu, na mtume, qaimu yakhutubu, amesimama na toa khutba. Faqala, akasema yule mtu, ya Rasulullah, e mtume Allah, halakatil amwali, mali zimeangamia, wanqata'at subul, na njia zimekatika. Fad'u Allah, muombe Allah azza wa jalla, aliyekuwa na nguvu na mwenye kushinda, yughithuna, atunyesheleze sisi. Farafaa yadaihi, akanyanyua mikono yake. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma, e Mola wa haki, aghithna, tunyesheleze. Allahumma, e Mola wa haki, aghithna, tunyesheleze. Fadhakara alhaditha, ikaelezwa hadithi, wa fihi duau, na pana ndani ya hadithi hiyo dua, imsakiha, kuizuia hiyo mvua. Muttafaqu alayhi. Wa anhu radhiallahu anhu, pia kutoka kwake huyu Anas, anna Umar, hakika Umar, kana alikuwa, idha kuhitu, pindi wakipatwa na ukame, istasqa bi Abbas, wakienda kuomba mvua kwa Ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, kijana wa Abdul Muttalib. Na kuomba huko mtu awe hai, kutaka istisqa, sio mtu aliyekufa kama vile watu waenda makaburini kuomba mvua. Waqala, na akasema, Allahumma, ewe Mola wa haki, inna, hakika sisi, kunna nastasqi, tulikuwa sisi tukiomba mvua, ilaika, kwako wewe, binabii, kwa mtume wetu, wa inna, na sisi, natawassalu ilaika, tunatawassalu kwako wewe, binicmati nabiyina, kwa neema ya nabii wetu, fasqina, basi tunanyeshelezwa, fayusqauna, basi tunyesheleze. Hadithi ya tano asema wa anhu radhiallahu anhu qala, asema asabana, tulipatwa sisi, wa nahnu ma'a rasuli, na sisi tulikuwa pamoja na mtume, matara, mvua. Qala, akasema fahasara thaubahu, akaikusanya nguo yake, yani kuikusanya kusanya, hata asabahu min matar, mpaka akapatwa na mvua ile. Waqala, anasema innahu, hakika hiyo mvua, hadithun, ni yenye kuzuka, ahadi bi rabbihi, ahadi kwa Mola wake. Rawahu Muslim. Wa Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema anna nabiy sallam kana idha raa matara, mtume alikuwa akiona mvua, qala, anasema Allahumma, e Mola wetu wa haki, sayiban nafian, tunyesheleze kwa manfaa. Wa na Sa'id anna nabiy sallam daa fi istisqa, aliomba mvua katika kuomba mvua, Allahumma, e Mola haki, jalilna sahaban, tufunike sisi na mawingu, kathifan au kashifan, kathifan, yaliyo mazito, kasifan, yenye radi, dalukan, yenye kuteleza, mvua yenye kuteleza, dahukan, ambayo ina umeme, tumtiruna, tunyesheleze, minhu, kwa hali hiyo, rudhadhan, mvua yenye nyororo, qita, yenye manyunyu manyunyu, sajalan, yenye maji mengi, ya dhal jalali wal ikram, mwenye utukufu na ikram. Wan Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala, anasema kharaja Sulaimana, alitoka Nabii Sulaimana Yastasqi, anaomba mvua au kwenda kuomba mvua. Faraau namla, akakutana na namli, akamwona namli mustalqiya, amegeuka, ala dhahriha, juu ya mgongo wake, rafi'ahu, amenyanyua, qawaimaha, ile miguu yake, ila samai, kuja kuelekea mbinguni, bana kwamba akawa amejilaza mgongo chini, miguu juu. Takulu, anasema Allahumma, ewe Mola wa haki, inna khalqu min khalqika, hakika sisi ni viumbe miongoni katika viumbe wako, laisa bina, hatuna kwetu sisi ghina, utajiri, an suqyaka, kunyeshezwa kwa kweli. Faqala, akasema Suleiman, irji'u, rudini watu wangu, rudini, faqad suqitum, hakika mmenyeshezwa yenye bidawati ghairikum, kwa dua isiyokuwa ya kwenu nyinyi. Hadithi ya mwisho wa Anas anasema anna Nabii sallam istasqa, aliomba mvua, fa ashara bidhahari kafai, akaashiria kwa mgongo au migongo ya vitanga vyake vya mikono, ila samaa, juu kule kupindua hivi, ukanaomba dua. Akhrajahu Muslim.